West TV.
Habari njema zikufikia popote pale ulipo mpenzi na shabiki wa Simba Sports Club. Mnara wa 4G siku hii ya leo umesimamishwa katika dimba la KMC Complex ambapo Simba Sports Club walikuwa mwenyeji kuwakaribisha Fountain Gate, na katika mchezo huu tunakwenda kuangalia moja kwa moja ubora wa Jean Charles Ahoua ambaye anatajwa kuwa mrithi wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba. Amechezaje siku hii ya leo? Amechangiaje upatikanaji wa mabao na yeye amefungaje goli ambalo limeipa ushindi mkubwa, ushindi mnono Simba Sports Club wa goli 4-0 siku hii ya leo katika dimba la KMC Complex. Na katika mchezo siku hii ya leo, Edwin Balua alifunga goli la kwanza, goli la pili likifungwa na Steven Desse Mukwala, goli la tatu likifungwa na Jean Charles Ahoua na goli la nne likifungwa na Valentino Mashaka. Na hapa tunakwenda kuangalia moja kwa moja uchambuzi wa Hans Raphael kutoka Clown Media, ile media ya Alikiba. Amemchambuaje Jean Charles Ahoua mara tu baada ya mchezo huo kumalizika na kiwango chake ambacho amekionyesha katika mchezo siku hii ya leo dhidi ya Fountain Gate. Hans Raphael anakuambia this young man was born to play football. Anahitaji muda mchache kuisoma ligi ya Tanzania na kuanza kuwanyanyasa wapinzani. Mguu wake wa kulia uliumbwa kwa asisti, sio kwa bahati mbaya. Msimu uliopita alitoa asisti 12 ligi ya Ivory Coast. Kijana anajua muda sahihi wa kuacha pasi kwa washambuliaji wake. Leo ametoa asisti 2 na goli 1. Pia ikumbukwe ame pre-assist goli la Steven Desse Mukwala. Ni wazi kwenye mechi mbili Ahoua ana asisti 3 na goli 1. Pia kwenye mechi hizo mbili Simba amefunga goli takriban 7 na Ahoua amehusika kwenye goli 4. Absolutely sensational. Akanyosha mikono juu, akimnyoshea mikono juu kijana huyo ambaye ameonyesha kiwango bora sana siku hii leo. Ahoua anahitaji mechi chache kuisoma ligi ya Tanzania na tayari amejua timu nyingi zinafanya nafasi katikati ya uwanja, hivyo yeye kama namba 10 ameamua kufanya mikimbio mingi ya uongo, decoy movement pembezoni mwa uwanja, na huko anafanya vitu vingi vitokee. Hii haitoshi kwa Fountain Gate, bali timu nyingi zitaonja joto la Jean Charles Ahoua. NB, tujifunze kuwapa muda wachezaji wapya bana. Hayo ni maneno ya Hans Raphael kuhusu ubora na kiwango ambacho amekionyesha Jean Charles Ahoua katika mchezo ambao Simba ameshinda goli 4-0 akisimamisha mnara wa 4G na kuendelea kusalia katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Tuandike maoni yako juu ya mchezo huo na kiwango ambacho umekiona kwa Simba Sports Club kwa katika michezo hii miwili. Mchezo wa kwanza akishinda goli 3-0 dhidi ya Tabora United, magoli yakifungwa na Che Fondoh Malone, Valentino Mashaka pamoja na Awesu Awesu. Mchezo mwingine huu wa pili, magoli yakifungwa na Edwin Balua, yakifungwa na Valentino Mashaka, yakifungwa na Jean Charles Ahoua mwenyewe ambaye amefunga bonge la bao. Bao hilo naambiwa unaweza hata ukaombea mkopo katika taasisi zinazotoa mikopo.